Ndugu zangu, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Wapendwa, leo kama nilivyosema katika adhimisho la misa mwanzoni kabisa, tunaadhimisha misa ya shukrani. Shukrani kwa Mungu kwa ajili ya makuu ambayo amemtendea sista yetu mpendwa, Sister Hedibeti Mkwama. Tunamshukuru Mungu. Makofi mengi kwa Mungu tena. Ndugu zangu, safari yake haikuwa yeye peke yake. Ilikuwa pamoja na Mungu, lakini pamoja na ndugu, jamaa, marafiki, familia na masista au watawa wenzake. Ndio maana leo tena hakuja peke yake, wamekuja na watawa wenzake na sisi tukimsindikiza. Basi nilisema makundi mbalimbali ambayo nao wanamshukuru Mungu, wanaungana na yeye, lakini kwa namna pekee wao wenyewe. Basi nao tuwapigie makofi hao watawa wanamshukuru Mungu. Aidha tunao wageni wamesindikiza safari hii ya kumshukuru Mungu. We have the guests, yeah, who have come together with this sister, Hedibeti, to say thank you, God, thank you, God, thank you, all the family and the other people who contributed to his vocation. We say thank you a lot. Oh, grazie mille. Asanteni sana. Tunashukuru Mungu awabariki sana. Ndugu zangu waamini, leo tunapomshukuru Mungu, kwa bahati nzuri pia tunao mapadri wa kutosha. Tuna mapadri wa kutosha, tuna paroko, tuna mapadri wenzangu pale, na mimi mwenyewe. Na sisi makofi mengi kwetu. Frateli hatuja kusahau na wengine basi, na wengine mje kuwepo. Shukrani ni kutambua wema wa Mungu, kama somo la kwanza na la pili na la tatu lilivyogusa. Ni kutambua wema wa Mungu. To recognize the kindness of God and his people. Kutambua wema huo ambao anatujalia siku zote. Kwa hiyo sister ametambua wema na upendo uliopo wa Mungu Mwenyezi kwake yeye na kwa wenzake na kwetu sote. Amependa tuungane na yeye kusema Mungu asante. Shukrani ni kusema nimepokea. Nimepokea, nimekubali wema huo wa Mungu na nimeupokea. Unapompa mtu kitu, anapopokea alafu anasema asante, nashukuru kwamba nimepokea. Maana yake unapotoa asante, maana yake umepokea. Nimepokea na ninashukuru. Ndio hili neno kusema shukrani, asante. Sister anakubali, amepokea wema wa Mungu na amekirimiwa, kama somo la pili kwa Korinto, waraka wa kwanza kwa Korinto, sura ya kwanza aya 3 hadi ya 9 ilivyosema, hakika neema za Bwana mara zote zilikuwa na yeye, zilikuwa na sisi na familia na watu wote. Na ndio maana anakubali, amepokea na tumepokea wema na upendo wa Mungu. Tunasema Mungu asante. Tunaposema shukrani ni kuomba tena. Mtu anayeshukuru anaomba tena. Katika mafundisho tunaambiwa kwamba sala ya kushukuru ni sala kubwa zaidi. Maana yake ninaomba. Ninaomba, ina sala nyingi ndani yake. Naomba tena. Hiki nilichopewa kilikuwa ni kizuri, naomba tena.
Tunao wana jubilei wengi wanafanya jubilei. Unafanya jubilei maana yake unashukuru Mungu. Tumeona sala yao ile sema namshukuru Mungu. Akawa anasema maana yake nini? Nimekubali wema na upendo wa Mungu niliopewa. Naomba tena. Naomba tena. Mara nyingi huwaga nawatania wale wanaofanya jubilei na nini, manake unafanya jubilei unaweza kusema kwamba Bwana, mtumishi wako ameona wema wako, sasa waweza kumruhusu mtumishi wako ende kwa amani, si ndio? Ni maneno magumu eh? Lakini ndivyo hivyo. Unapofikia siku ya kumshukuru Mungu, unataka kusema kwamba Mungu, nimeishi, nimefanya mapenzi yako, nimetimiza wajibu wangu, mapungufu nisamee. Mungu nakushukuru. Ukiamua kunichukua nichukue, ukisema unipe nafasi, thank you, nipe nafasi. Sina shaka mmefanya utume wenu, mmetimiza wajibu wenu, utume wenu. Unaposema leo vema mtumishi, waweza sasa Mungu kumruhusu mtumishi wako. Hatuwaombee Mungu aruhusu, lakini tunaombea Mungu awape tena na tena miaka mingine ya utumishi wenu katika safari ya wito. Na hicho ndicho tunachosema. Tunamwomba Mungu Kristo. Masista mbalimbali wanamshukuru Mungu kwa zawadi hiyo ya wito. Tunasema maisha ni zawadi ambayo Mungu anatupa kuishi. Wito ni zawadi ambayo Mungu anatupa bila mastahili yetu wenyewe kuwa kama tunavyokuwa. Sasa vipaji pia mbalimbali tunavyopewa ni zawadi Mungu anatupa ili tuvitumie na mwisho tuweze kufika mbinguni. Ndugu wazazi ni zawadi. Mapadri ni zawadi. Ndugu zangu mapadri, sisi ni zawadi. Nasema ni zawadi ya Mungu kwa wanadamu. Maria Vianney padri alisema upadri ni zawadi ya Mungu kwa mwanadamu. Hii ni zawadi ya Mungu kwa watu wake Mungu. Kwa hata watawa ni zawadi ya Mungu. Mungu anaitoa zawadi hiyo kwa wanadamu waweze kuhudumu na kumtumikia Mungu na wanadamu kadiri Mungu anavyotaka. Zawadi tunaipokea vizuri, si ndio? Zawadi tunaipokea. Kuna mtu ambaye zawadi anaipokea vibaya? Zawadi tunaipokea vizuri. Sister Edibet ni zawadi. Zawadi ya parokia yetu tunampokea vizuri. Tumpigie makofi mengi tena. Ni zawadi. Kama zawadi basi tunakutakia mema. Tunakutakia baraka nyingi. Ipo dini moja ambayo wenyewe wanasema sala za pamoja ina daraja ya juu. Sister angeweza kusali peke yake kumshukuru Mungu, akapiga magoti kutwa nzima au mwezi mzima akamshukuru Mungu. Lakini kaona sala ya pamoja ni sala ya daraja la juu. Ndio maana leo hii yuko na sisi kusema kwa Mungu, asante Mungu, ninakushukuru. Ni hicho ndicho kikubwa. Haya mengine yatakuwa ni mapambo tu, lakini kikubwa ni adhimisho linalotolewa leo hapa altareni la sadaka ya misa. Hicho ndicho kikubwa sana. Sisi tunakushukuru kwa zawadi ya wewe na kwa zawadi ya misa hii tunaitolea kwa Mungu kwa ajili yako. Ndugu zangu wapendwa, Masomo yote yamegusa shukrani. Nasema moyo wenye shukrani unaongeza baraka na kuleta baraka na neema. Inakuwa sababu ya baraka na neema. Na moyo uliokosa shukrani ni moyo unaokausha baraka na neema za Mungu. Sister hakutaka yeye kukausha neema na baraka hizo. Amependa baraka hizo za Mungu ziendelee. Na sisi hatukutaka kuzikausha hizo baraka za Mungu. Na sisi sister tunaendelea kukushukuru wewe na kumshukuru Mungu kwa ajili ili baraka hizo ziendelee kutiririka, kumetameta. Kristo, tunao watoto wa vipapa hapa. Sister nakuangalia, watoto wa vipapa mpo? Mnamwona sister? Kapendeza. Amesema sana. Inawezekana itakuwa ni sababu wengine watapenda kuingia utawa kwa sababu kwa kweli umependeza. Kuna sister moja alikuwa na mmoja kipindi fulani, sister mdogo aliingia utawa. Akasema mimi nimeingia utawa kwa sababu sister alikuwa anakuja kufundisha shule ya msingi, vipindi vya dini, akifundisha basi kilemba chake akifanya hivi tu kikipepea moyo wangu wote. Jamani, na mimi niwe mtawa. Akawa anajisikia raha sana. Inapendeza, inavutia na inatia hamasa. Mimi nilienda kanisani nilipokuwa mdogo mdogo, wakati wa utoto kabisa sijapelekwa kanisani. Nilienda wakati nikiwa kabla sijaanza shule ya msingi. Nikawa nashangaa kwa nini padri ataleni anakula mkate mkubwa, wengine anakula vidogo vidogo. Kwa sikio ilikuwa kwangu muda wa kuongelea, nauliza maswali, kamuulize mwenyewe, anaambia kamuulize mwenyewe. Akasema na mimi nitajitahidi niwe padri tu. Padri anakula mkate mkubwa peke yake. Kwa nini na mimi nisiwe nakula pale peke yangu mkate ule mkubwa? Ilikuwa ni wazo la kitoto, lakini ilikuwa na tija. Lakini Mungu hilo alilifagilia mbeleni, nadhani nikaja kuwa padri. Lakini mwanzo mvuto ulianzia huko, wito unaanza kidogo kidogo, halafu unakuwa. Ndugu zangu, leo ni ibada ya sherehe. Mavazi haya ni sherehe, utukufu, sherehe, si ndio? Mwangalie jirani yako, amenuna au amekasirika? Vyote viwili. Amefurahi eh? Basi. Ndugu zangu, nataka kusema kwamba tunafanya ibada hii ya sherehe kumshukuru Mungu. Sisi tunasema furaha ni muhuri wa Ukristo. Furaha ni muhuri wa Wakristo. Mara nyingi wana furaha, sijataja wengine. Nasema Mkristo daima ana, ndio maana nasema mtazamo mwenzako. Kwa hiyo tunapofanya sherehe hii, ibada hii ya sherehe kwa ajili ya kumshukuru Mungu, sisi Wakristo tuna furaha, kwa sababu ni muhimu kufurahi pamoja na wenzetu. Pili, furaha ni tunasema furaha ni sifa ya Ukristo. Furaha ni sifa ya, ukiona Mkristo ana miasira hasira, amekaa yani hafurahi, amenuna, amekasirika muda wote, jamani, huo Ukristo umelazimishwa. Bado amenuna. Hebu muangalie. Furaha ni sifa ya Mkristo, sio Mkristo tu, Mkristo Mkatoliki.
Ndiyo hiyo. Na ndio maana anasema wenyewe watawa, palipo watawa penye furaha pana vigelegele vingi watawa. So umesikia? Kwa hiyo leo tunapofanya sherehe kwa ajili ya mama yetu mpendwa Sister Edibet, tuna furaha kubwa. Hatuwezi kuelezea ile furaha ilivyo, lakini itoshe kusema ni furaha. Sister Edibet, umevaa msalaba huo, si ndio? Umevaa msalaba kama ishara ya maisha yako ya utawa, moja ya ishara ya maisha yako ya utawa. Sisi wa Kristo tunasema hivi, hata katika msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo kuna furaha, kwa sababu yupo Mungu, yupo. Kwa hiyo sister, kumbuka daima na siku zote, msalaba huo ni changamoto za maisha magumu, lakini kumbuka hauishii kwenye msalaba, ila kumbuka baada ya msalaba kuna utukufu na furaha. Ndiyo hiyo ambayo kusudi lako kubwa na kusudi letu sisi sote. Ndugu zangu wapendwa, tunapoendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya makuu aliyotutendea na aliyowatendea watawa na familia na sisi sote, turudi kwa pamoja, kila mmoja amtolee Mungu shukrani kwa kusema inatosha, Mungu umetukirimia mema mengi mazuri. Leo pia tunamshukuru Mungu kwa kuhitimisha zoezi la kuabudu Ekaristi kuanzia jana mpaka leo. Leo amehitimisha alfajiri, waamini kuabudu Ekaristi, na misa hizi maaskofu wametuomba ziwe hitimisho la sala yetu kuomba haki na amani. Kumbe tuungane tena kwa pamoja kusema Mungu endelea kututunza sisi wa Tanzania, endelea kutujalia mambo mazuri. Itoshe kusema Tanzania ni nchi nzuri, ni nzuri, ni nzuri sana. Ni nzuri kwa sababu ina mali nyingi, ina mali nyingi sana. Tunaposema mali, tuna ardhi ya kutosha nzuri, tuna misitu ya kutosha, tuna maziwa, mito, bahari ya kutosha, tuna rasilimali watu wa kutosha. Tunaenda sasa hivi milioni 60 na kuendelea huko, tunao watu wa kutosha. Hivi tunasema asante Mungu. Matumizi ya rasilimali hizi inategemea sisi tunajipangaje, tunaongozaje, tunaelekezaje rasilimali hizi ili kila Mtanzania aone kweli hii ni nchi nzuri. Kristo. Rudi kwako sister. Sister, hivi nikiwa sina elimu, maarifa, ujuzi wa kitu fulani, nitakuwa na amani kweli moyoni kama sister? Amini pade. Nitakuwa na amani kweli? No, hutakuwa na amani. Kumbe ili niwe na amani lazima nielewe, nifahamu na niweze kutekeleza vizuri au mgawaji mzuri wa haki na amani. Nje ya hapo nitakuwa siwezi. Manake tunahitaji tena nyenzo nyingine, elimu, maarifa na ujuzi ili kufanya vizuri katika utume wetu. Basi tunakutakia yote mazuri na mema.
Na sala zetu zikusindikize, na wote wenye nia nzuri basi waendelee kukusindikiza katika haya. Tumsifu Yesu Kristo. Basi baada ya kusema hayo, naomba tusimame tukiri imani yetu.